Shalom baba.
Shalom, Bwana asifiwe.
Milele amina.
Wow.
Baba,
Oho.
baba, unakumbuka uliniambia niwaangalizie wanaume wale wawili, kuna Jaime wa Croatia alafu na Devi wa US.
Ah, sawa. Wewe ulikuwa mtu wa nani?
Wa Njombe.
Ulisema ni wapi?
Njombe.
Njombe,
Ndiyo,
ambayo ulikuwa umenipa majina ya wanaume kama sita hivi.
ndiyo.
Sawa, nimesha kukumbuka mwanangu.
Nimeendelea kuwasiliana nao, lakini Devi ndo yuko vizuri zaidi kwa sababu ananiambia na anataka kunioa, alafu pia yuko tayari kunisupport.
Mm. Mhm. Ehe.
Alafu cha pili ameniambia nisubirishie mwezi huu kwa sababu simu ninayotumia sio ya yangu, kwa ananiagizia iPhone kutoka India.
Safi sana. Ehe.
Eh, ndio bado nawasiliana naye hapa ndo kwa sababu ni yeye ni ana makampuni ya kutoa misaada, umeona?
Ehe. Ehe.
Kwa ananiambia hivi, anataka mimi nimwambie ndoto gani na biashara gani ninahitaji kufanya.
Ehe.
Eh, alafu akasema yeye anatamani mimi niwe natamani kuwa mtu fulani, yaani niwe natamani kuwa mtu wa juu ili ajue anaanzia wapi kunisapoti.
Mm. Yeah. Ndio.
Yeah.
Wow. Woo! Safi sana, safi sana. David, David, David.
Ndiyo baba, nimefurahi kwa kweli, yaani siamini.
Ehe. Kwa hiyo anafunguka vizuri David.
Ndiyo, anafunguka vizuri na anasema hivi anataka afungue kampuni Tanzania kupitia mimi, jina langu mimi.
Ehe. Sawa. Wow.
Nimemwambia sawa, koo ndo yupo kwenye process kwanza, kwa sababu simu ninayotumia ni kampuni ya Infinix, kwa hiyo anataka nitumie iPhone.
Hata kutumia Infinix.
Ndiyo,
Huyu jamaa anakupenda. Amekuona tu kwenye mtandao hivi.
ndiyo, tulikutana mtandaoni, ko akawa amenitumia message akasema mimi nimekupenda kulingana na jinsi ulivyo.
Mm.
Nikasema sawa, haina shida, tukaendelea na kuwasiliana, akawa kama kimya fulani, ndo nikajaga nikakwambia wewe.
Yeah.
Saizi yupo close na mimi, anaongea na mimi, anachati na mimi, ko anataka mimi na yeye tuwasiliane kwenye iPhone kwa sababu muda mwingi anakuwa kampuni, ko simu yangu mimi ninayotumia amesema sio wazi yangu, ko ananiagizia iPhone toka India.
Ehe. Wow, wow, wow.
Nimefurahi baba kwa kweli.
Amen. Amen.
Na mahusiano yangu yalikuwa yanasumbua, yani ilikuwa yani hayatulii mahusiano yangu.
Mwambie basi aje Tanzania ukutane naye hata uongee.